Lakini kwa sasa hivi, mtazamaji, tuanze na taarifa mojawapo ambapo wakazi wa sehemu ya Mandongoi iliyo katika wadi ya Ngomeni, Mwingi Kaskazini, wamehimiza serikali isitishe ujenzi wa kambi ya mafunzo ya wanajeshi katika sehemu hiyo. Wakazi hao wamesema ipo haja ya mashauriano zaidi kuhusu mradi huo uliopendekezwa ili kushughulikia masuala kadhaa yaliyowasilishwa na wakazi wa sehemu hiyo.
Wanadai kwamba waliachwa nje kwenye mashauriano kuhusu ujenzi wa kambi hiyo ya mafunzo kwa wanajeshi.
Mimi mwenyewe kama mbunge wa area hii sijajua maneno haya. Hii ni mpango ambayo imetengenezwa na Kitui County Government bila kuhusisha wananchi na viongozi wa Mwingi North. Kwa hivyo leo tumetoka hapa na kauli moja kwamba hakuna ardhi ambayo itachukuliwa hapa, hata kama ni nani anataka kuichukua bila idhini na makubaliano na wananchi wa Mwingi North.
Wanadai kwamba zaidi ya familia 250 huenda zikaachwa bila makao kwa sababu masuala ya ulipaji fidia bado hayajajadiliwa.
Hiyo ndio imesababisha mkutano wa leo kwamba watu wakakuja pamoja leo ili kwamba tujadiliane, kama tutakubaliana ardhi iweze kuchukuliwa hivyo watu waweze kuwa displaced, na tumekubaliana ya kwamba hiyo hatutaki, tutaenda kotini ili kwamba tusimamishe hilo na watu wetu waweze kuhudumiwa na serikali zilizopo zote mbili ipasavyo.
Pendekezo la kujenga kambi hiyo lasemekana lilitokana na haja ya kuimarisha usalama katika eneo hilo. Wakazi hao wasema ipo haja ya kushauriana zaidi kuhusu mradi huo. Elvis Otieno, Kurunzi.